Al Kheri Online TV.
Sasa hapo
Haya, moja kwa moja beba kichwani, moja kwa moja, patana na mwezio moja kwa moja. Huyo mwanamume na anaje kusaidia
Mimi hebu.
Mpe mtu, mpe mbebeshe mtu hapo. Haya, sogea. Sogea mtu mbebeshe hapo. Vyote vikae sehemu moja. Wewe nenda kakae kule bimjumbe.
Naomba kupita.
Hakikisha kitu chochote kisi. Hakikisha anatupa na mjumbe. Mpishe huyu. Hesabu kwanza. Una bado unabeba na
Basi inshallah tutaleta futari.
Inshallah.
Lakini hichi kidogo nafikiri siku mbili tatu kitawasukuma.
Inshallah.
Sio sawa na kukosa kabisa. Na kama kawaida, kama mwaka jana tukipata nguo za kuswalia, tukipata vipesa vya nini vile vya kununua nyama na nini, basi tutaleta.
Inshallah.
Na tukipata mchele tutaleta.
Inshallah.
Mimi naona sasa tuende na watu wawili watatu tukakabidhishe pale Fatha, tuondoke zetu. Hakuna mchele wa chenga. Mchele ni ule tunaokula sisi majumbani kwetu, nyinyi mama zetu tunawaletea kile umeona Sandro? Haya ni mafuta matajiri wote ndio wanatumia kwa sababu ya cholesterol. Kwa hiyo ndiyo yanaletwa hapa.
Inshallah.
Yaani hatuleti kitu ambacho tende ni ile nzuri. Chumvi ni ile tunokula watu wote. Unavyogaiwa kizuri ndio mtu apate kusikia raha. Umeelewa? Mimi kazi yangu kutafuta na mimi kazi yangu kuleta kwa wazazi wangu. Mwenyezi Mungu awajalie. Kikipatikana kingine tutaleta. Tukikosa basi tuombeni dua. Lakini tunapambana kutafuta mpaka mnaziona hizi iftari, sio kazi ndogo.
Na mwaka huu hali mbaya.
Hali ngumu kweli kweli.
Inshallah.
Yaani iftari ya kwanza kupata mimi ndio hii. Toka Ramadhani nyumba niloikimbilia Zawia ndio hii. Zawia hii inatukimbilia JUWAKITA. Zawia hii hata tukiwa na jua na mvua tuko na nyinyi. Kwa hiyo na mimi hivyo hivyo. Lakini swala la hii zawia itatengenezwa na watu wataipenda.
Amina. Amina ya Allah. Amina ya Allah. Bihim bihim ya Rabbi. Amina ya Allah. Amina ya Allah. Amina ya Allah. Bihim bihim ya Rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa kweli sina cha kuzungumza zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuweza kukitimiza kile tunachokiahidi kwa mama zangu nyinyi, ambaye ni wajane hamna waume, ambaye ni watu ambao hali zenu hata futari ya siku ya kwanza mpaka ya siku tarehe 30 hamna. Lakini hichi kidogo tulichokipata sisi, Mwenyezi Mungu awajalie dua zenu nyinyi tuweze kupata kikubwa zaidi ya hichi, tukilete kwa wazazi wetu. Wallahi naumia ninapokosa hata futari ndogo kuwaletea, kwa sababu ni bibi zangu na nimeona hali zenu, nimewaona bibi zangu, mama zangu. Huu ni wajibu wangu, wala msione kwamba ni mnanisumbua ama kuna tatizo lolote mnaponipigia simu ama sikerekwi, wala msichoke kunipigia simu, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili yenu, sikuzaliwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hii futari kwa niaba ya kina mama wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam wote kama tulivyo wote, lakini kama kila siku ninawaambieni, anayeleta futari hii ni mwana JUWAKITA damu kabisa kwa ajili ya Mariam. Anampenda sana Mariam, hata ukamwambia kitu chochote kwa Mariam yeye hataki kusikia. Mama yetu Farida, tumuombee dua mdogo, manake Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu. Sisi tuwazike nyinyi, sio nyinyi mtuzike sisi. Umesikia mama zangu? Sisi tuwazike nyinyi, sio nyinyi mtuzike sisi. Kwa hiyo mama yangu Bi Fatma ana neno lake, mwanangu nakusumbua, pole. Hapana, hunisumbui mama. Natamani hata kubeba dunia nzima niwaletee mama zangu, sio nyinyi wote ambao wana haja, uwezo ni mdogo, hatuna sisi miradi kwamba, na ndio tunapambana tuwe na miradi ili tuweze kuwasaidia mama zetu. Tunajua sasa hivi hamwezi kufanya kazi, hamwezi kuinua hata vitu, lakini hali ngumu ndio inayosababisha mpaka mkafanya kazi. Nalitambua na liko katika akili yangu. Mungu akinipa uhai, basi inshallah mtakula raha kutoka kwangu. Wallahi alazim, Mungu akinipa kile ninachokihitaji katika nafsi yangu, wallahi mtakula raha mpaka mnaingia kaburini, kwa sababu mmehifadhi Qur'ani, mnaijua Qur'ani, mnasoma Qur'ani, mko kwenye maadili ya dini. Mama zangu, mnatufundisha sisi maadili. Haijawahi kutokea JUWAKITA ina jambo lolote mkakosa kuja. Kwanza nawashukuru kwa hilo, kutoa nguvu zenu wazazi wangu. Na hasa mimi nani? Mimi nani? Mimi sio kitu kwenu. Mimi nitumeni mnavyotaka. Kilichokuwa ndani ya uwezo wetu tutakifanya, kilichokuwa nje ya uwezo wetu tutakuwa na subra. Muhimu muwe na subra. Mimi nikisema kitu huwa sirudi nyuma. Nikikipata kinakuja. Bi Fatma ananijua, Bi Asha ananijua, mamangu ananijua, na ndugu yangu yuko hapo, wote mnanijua. Basi nimefurahi. Mnavyoona wote, sio mimi peke yangu, wote hawa ndugu zangu wote wanajua kitu. Nimeongozana na makamu wa mwenyekiti wa wilaya ya Ilala na makamu wa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni na katibu wa vijana Juvikiba. Naomba msogee. Sogeni. Sogeni. Nimeongozana na mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Namuhifadhi, lakini iko siku mtamsema. Yaani nimefurahi kwa kweli, toka sijalala mimi toka Ramadhani imeanza, kwa sababu najua mama zangu nyie mnafuturu maji na tende, na saa nyingine tende yenyewe hamuipati. Najua na nimeona, lakini bado tuko pamoja na nyie. Na hichi kidogo, lakini kikubwa kitakuja inshallah. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sina budi, anapaswa kushukuriwa Allah al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kina mama wote tuseme alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia dada yetu na mama zetu ambao wote waliokuwa wametufikiria kwamba kuna watu kule. Mimi nikiwa hapa sio mzee, hapana, mimi ni kijana mlezi wa wazee na wenzangu wakiwa wananifuata nyuma yangu, mlezi mwenzangu wa kwanza Joa Muhyiddini bin Ali Mkoyogore, niko naye bega kwa bega, tunawalea wazazi wetu hawa. Leo dada Bi Mariamu katupokea mzigo mzito sana, na sisi anatuongoza kwa kuwalea wazazi hawa. Basi tunakuombeeni kila la kheri wote mnaotuona, mushikamane na dada Bi Mariamu. Jamani, wazazi, kila mwenye kumuheshimu mzazi wa mwenziwe ndo anaheshimu mzazi wake. Liana ala ridha Allah wa ridha walidaihi. Ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu, basi kwanza tupate radhi ya wazazi wawili. Basi wazazi wawili ndo hawa mama zetu, ndugu zetu. Kesho na kesho kutwa mkimsikia Bi Mariamu anasikitika kuhusu mama zake hawa, basi tuwe nao pamoja, kwani akina mama hawa, narudia kusema, wanahuisha kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tatmainnu qulubuhum bidhikrillah, zitatulizana nyoyo zetu hiyo siku ya kiyama kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.